Naam, mashaallah. Haya, jambo limemalizika. Sheikh Muhammad Konsal, asanteni sana. Sheikh Walid, hawa walikuwepo hapa wote, unawajua wewe zaidi kuliko mimi, alafu we mwenyeji wao. Naona kazi ya Sheikh. Haya, sasa fanya unachokitaka kufanya, kwa sababu bosi wako mkubwa wako hapangiwi, unamwambia tu, unamsimamisha kwa heshima na taadhima. Haya, na huko toeni maji ya kunywa, wekeni chuoni na wali upakuliwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uzuri Sheikh Abbas kasema nifanye ninacho kitaka, lete maji Kasema niseme kidogo. Kwanza tushukuru nipe hii yenye harufu ya ubingwa. Tumswaleni Mtume Muhammad. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhitari sisi kwa ajili ya mambo haya. Hatuwezi kukusanyika hivi isipokuwa ndani yake kuna mapenzi makubwa, na hiki ndicho walichokiomba waliotangulia. Kwanza kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupendwa na watu wema. Cha pili, cha tatu, kupendana wao kwa wao. Tusingekaa hivi ingekuwa hakuna mapenzi. Mwenyezi Mungu ayadumishe mapenzi haya. Mmoja katika watu walipita katika nyumba ya mmoja katika wasomi wa Qur'ani nyakati za usiku, akamsikia akisoma ile aya, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Alipofika katika neno wudda, ikawa hendi mbele harudi nyuma, akiirudia ile ile wuddan wuddan wuddan. Yule bwana akaisikia mpaka akachoka, akenda zake katika haja zake. Akarudi akakuta yule hajahama, yuko katika ile ile wuddan. Akasikiliza mpaka akachoka, akaondoka. Asubuhi akajiwa na shauku ya kumuuliza ilikuwaje. Akamwambia pale, kila nikirudia ile wud inakuja maana nyingine. Kwa hiyo ndo hii aliotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mapenzi tu. Mmoja katika wanachuoni alisikika akisema hayo, fa idha sahha minka alwud falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Nikipata wudi yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu ni chepesi, na kila kilicho juu ya ardhi, juu ya mchanga na ni mchanga tu, kama tulivyokaa hapa. Na hakika tuna watu wengi miongoni mwenu na mimi nikiwemo, tuna madeni lakini tumeyasahau kwa kukaa hapa. Kuna wengine leo hii wanauguliwa au wanaumwa wao kwa kukaa hapa. Sote hasa tukiziona sura za wageni wetu, watu kutoka mbali mbali, sura zao tu ukiziona unapata kitu. Akina Sheikh Muhammad kusoma, Sheikh Sharifu Ahmad ndugu yetu, na wengine na wengine, na inshallah kesho tutawasikia wote hao. Neno langu mimi nawakaribisheni kesho, ikiwezekana tangu mchana tuwepo hapa, kisha twendeni kwenye zafa kubwa sana, na mtaniona kesho na juba langu. Tumsalie Mtume Muhammad, na tukirejea turudi hapa kwa ajili ya hadhara hii. Niseme kitu kimoja, hadhara hii ni katika hadhara chache zilizomo katika mkoa wetu zenye ijaza. Sijui nirudie neno hili, Hadhara hii ni katika hadhara chache zilizomo katika mkoa wa Dar es Salaam zenye ijaza. Zipo hadhara nyingi, lakini chache sana ambazo zimewekwa na wenye kuweka kwa ijaza. Ukiikosa basi umekosa mambo makubwa sana. Usiku huu ambao tunaamkia Alhamisi inayokuja ile ya kesho, ni usiku ambao kwamba sehemu kubwa sana duniani inasomwa kitabu hiki cha Maulana Ali Al-Habshi. Na nimesikia sasa, ukikosa huko basi kimbilia hapa, itakuwa wewe na wakule nyoyo zenu zinafanyaje? Tusiwasikilize wanaoyakataa haya, ni bahati yao. Letu sisi tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u. Sote hatuwezi kuwa wapiga ngoma, sote hatuwezi kuwa waendesha magari, sote hatuwezi kuwa walimu, huyu mwingine mwalimu, huyu mwingine ulufu tibain fi ulufi hayakila. Kwa hiyo tusiwalazimishe, wayaelewe maneno yetu, tusiwalazimishe, kwa sababu wao wenyewe wana vipimo vilivyomo kuonyesha kwamba sio kila maneno ni ya kila mtu. Kwani wewe ukienda hospitali si unajieleza unavyoumwa? Mimi hapa sijui pale chini kidogo, kisha yule hayasikilizi maneno yako daktari kijogoo haya, hata ukimuonyesha huku huku huku, yeye ana habari na wewe, atachukua kitu atakuwekea huku kichwani, lakini unapoumwa chini, kisha anaandika, anakupa mwenyewe, mpelekee yule, wasoma yale unayajua. Sasa uko unapokwenda unakutana na mtu ambaye, aha, chukua chupa, chukua, unachukua mwenyewe chupa, kaijaze, unajaza. Yule akiitia katika kompyuta yake kitoka, subhanallah, mzee ana kichocho huyu, we hujui, anaandika. Unakibeba mwenyewe kichocho chako, unapeleka kwa daktari. Maneno yako yale sio yako. Kwa hiyo hata haya sio yao. Tushukuru sisi ambayo tumea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchunga chunga tukayapokea. Neno langu ni hilo. Kesho karibuni sana sana sana. Unaweza kushangaa kwa nini nakaribisha mimi. Mimi babangu kalelewa humu. Alivyotoka huko alivyotoka Dar es Salaam hii kaishia nyumba hii. Kakaa humu, alivyotoka huku tena ndo akaoa nikazaliwa mimi. Kwa hiyo hapa ni kwetu. Karibuni sana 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 kwa wingi na tupendeze kesho. Sheikh Abdallah, wale mashehe wote wa wilaya kesho wasije na kanzu. Sheikh Maulid, tandika juba kesho kubwa. Sheikh Abdallah, tandika juba. Utamuona kadhi atakapokuja. Kijogoo njoo na kile kitu cha kuwaka waka. Tujipendeze kwa ajili ya Mtume Muhammad. Karibuni sana.
Asante Sheikh Walid amekuja na kofia mbili. Sheikh hapa kikaa, kofia ya kwanza ni ya babake. Uwanja huu baada ya kufa wazee wale, tarika hii wakaachiwa Sheikh Walid, nani, Ustadh Alhadi, Ustadh Adam na Sheikh Ismail. Kabakia mtu mmoja, Sheikh Ustadh Adam yupo. Sasa Sheikh Walid akija hapa, akikaa hapa, amekalia kofia mbili. Kwanza kofia ya baba yake katika uwanja huu alikuwa na amri, ustadhi anaweza kusema acha kusoma kasida, acheni. Kofia ya pili aliyompa Mungu, cheo hiki kampa Mungu jamani, cha ushekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu atambariki insha Allah.